Natumai kwamba nyote ni wazima. Natumai kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu ikapata kunenwa mahali hapa, na ni vyema tuamini, tuombe, alafu Mungu akaongoza neno lake sawa na mapenzi yake. Nakupa sifa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, kwa kuwa wewe ndiye uliye juu, uliye mtakatifu wa Israeli Bwana. Wewe ndiye unayetupa pumzi, unayeturehemu kila siku. Twasema asante Bwana kwa ajili ya hii fursa ambayo umetujalia ili tukapata kusikia kutoka kwako Bwana. Mungu ndio akafungua mioyo yetu tukapata kulipokea neno lako sana mapenzi yako na matarajio yako Bwana. Na ni katika jina safi la Kristo tunaomba na hata kuamini. Amina. Tutaangalia maandiko. Tutaangalia maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mathayo 6. Kitabu ni Mathayo 6, mstari wake ni wa 33. Hivi ndivyo maandiko yanavyosomeka. Mathayo 6:33. Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia. Hivyo ndio Yesu anakuambia jioni ya leo. Hivyo ndio Yesu ananiambia pia jioni ya leo. Yesu ametuma hii sauti mahali hapa ili akapata kusemezana nawe na asemezana na mimi pia, kwa kuwa Mungu anaheshimu neno lake. Mungu anaheshimu kila neno ambalo analitoa kutoka kwenye kinywa chake. Mungu anatuambia tuutafute kwanza ufalme wa Mungu pamoja na haki yake, na haya mambo mengine yote atatuongezea. Mbona Mungu anatuambia namna hii? Ni kwa kuwa Mungu akitazama kutoka juu mbinguni, Mungu anaona kwamba watu wanajishughulisha sana na mambo ya kimwili, mambo ya maisha haya. Watu hawafikirii kuhusiana na maisha ambayo yanakuja, maisha baada ya kufa. Kwa kuwa neno linatuambia kwamba kuna maisha baada ya haya ambayo tunaishi leo. Kuna maisha baada ya haya ambayo tunaishi leo. Lakini umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi kwa ajili ya maisha baada ya haya ambayo tunaishi leo? Je, ukifa leo ama nikifa usiku wa leo, nimejiandaa vipi kwenda kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo? Kwa kuwa maandiko yanatushuhudia wazi kwamba kila mtu baada ya kufa, kila mtu baada ya kufa, nafsi yake itaenda mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, ili ukapate kuhukumiwa, ili ukapate kutoa hesabu kwa yale ambayo yametendwa katika mwili wako, yakiwa mema au yakiwa mabaya. Lakini utatoa hesabu gani? Ni hesabu gani ambayo utatoa mbele ya Yesu Kristo? Watu leo wanajishughulisha na kutafuta pesa, lakini hawatafuti nafsi zao mahali salama. Ukiondoka usiku wa leo, nafsi yako itaingia jehanamu ama itaingia paradiso. Hilo ndio jambo ambalo Yesu anazungumza jioni ya leo, ili upate kujiandaa, upate kuchunguza njia zako. Naelewa vyema hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye anatamani kuingia jehanamu, lakini watu wengi ambao wanakufa wanaingia jehanamu kwa kuwa wanakaa maisha ya anasa, wakiwa ndani ya makanisa, wakiwa nje ya makanisa, wako katika anasa.
Wako katika anasa, hawakai maisha ya haki mbele za Mungu, hawakai maisha ya utakatifu. Watu wamejiachilia katika dhambi, watu wamejiachilia katika anasa, watu wamejiachilia katika maisha ya ubatili. Mungu ametuma hii sauti ili ukapate kujichunguza, upate kuangalia ni maisha gani unaishi, ni maisha gani unaishi. Unaishi kwa ajili ya Kristo ama unatumikia tu nafsi yako hapa ulimwenguni? Unaishi kwa ajili ya Yesu Kristo ama wewe ni mtumwa wa dhambi? Unafaa upate kuangalia njia zako, unafaa upate kuangalia njia zako. Yeyote ambaye anakaa maisha ya dhambi, yeyote ambaye anakaa katika dhambi kuendelea na kuendelea, huyo ni mtu ambaye ameweka hazina katika huu ulimwengu. Ni mtu ambaye afikirii ni mahali gani nafsi yake itaenda baada ya maisha haya. Mtu ambaye anamtumikia Yesu Kristo huwa anakaa maisha ya haki, huwa anakaa maisha ya utakaso, na maisha ya utakaso ni maisha ya kujitenga na dhambi, kujitenga na maovu. Sote tumezaliwa tukiwa wenye dhambi, sote tumezaliwa tukiwa wenye dhambi kutoka kwenye viuno vya Adamu. Lakini Mungu alileta suluhisho kwa ajili ya dhambi. Kwa kuwa Mungu alipenda mwanadamu, hakupenda mwanadamu apate kufa akiwa katika ile asili ya dhambi ambayo amezaliwa nayo. Yesu alimtoa Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu Kristo, samahani. Mungu alimtoa Yesu Kristo ili kila mwanadamu ambaye amezaliwa akiwa mwenye dhambi, akipata kukiri dhambi zake, akipata kutubu dhambi zake na kugeuka kutoka kwa zile dhambi na kuweka imani kwa Yesu Kristo na kukaa maisha ya utakaso, maisha ya haki, maisha matakatifu, apate kurithi makao matakatifu ambayo Yesu ameandaa. Lakini ni jambo la kushangaza sana, watu wanapenda dhambi, watu wanapenda zinaa, watu wanachukia Yesu Kristo ambaye alikufia dhambi. Leo wanawake wanazaa watoto wakiwa ndani ya ndoa, wanazaa watoto nje ya ndoa, na wako ndani ya makanisa, na hiyo haiwasumbui, hiyo haiwasumbui. Uko ndani ya ndoa na unazaa watoto nje ya ndoa. Wanaume wako ndani ya ndoa na wanazaa watoto nje ya ndoa, na wote wanasema wako katika safari ya kuingia paradiso. Paradiso haitaingia wazinzi. Paradiso haitaingia wazinzi. Hilo ni jambo linafaa likae salama katika akili yako. Paradiso haitaingia wazinzi, paradiso haitaingia wazinzi. Yeyote anayesaliti ndoa yake, yeyote anayesaliti ndoa yake, yeyote anayesaliti ndoa yake, uwe mwanaume uwe mwanamke, ujue kwamba ukifa utaingia jehanamu. Kwa kuwa jehanamu imetengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika waasi na watu wote ambao wanakaa maisha ya uasi dhidi ya neno la Mungu. Yeyote ambaye atii sauti ya Mungu, yeyote ambaye atii chenye Mungu anazungumza kupitia neno lake, kupitia watumishi, jehanamu imewekwa kwa ajili ya watu kama hao. Ukiangalia kitabu cha Waebrania 13, kitabu cha Waebrania 13, Yesu anaonya watu ambao wako katika ndoa zao. Yesu anaonya watu Kuhusiana na dhambi ya uzinzi ukiwa ndani ya ndoa. Dhambi ya uzinzi ni dhambi ambayo inasababisha watoto kuteseka wakati baba na mama wametengana kwa sababu ya zinaa nje ya ndoa. Lakini leo watu hawajali. Watu kufanya zinaa nje ya ndoa imekuwa jambo la kawaida, imekuwa jambo la kawaida katika ulimwengu ambao tunaishi. Zinaa nje ya ndoa imekuwa jambo la kawaida, na zinaa nje ya ndoa hiyo ni dhambi ambayo inaelekeza mwanadamu jehanamu milele na milele, kama hutatubu, kama hutatubu, kama hutatubu na kugeuka. Waebrania 13 mstari wa 3, maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe, ndoa na iheshimiwe na watu wote, nayo malazi yawe safi, kwa kuwa Mungu atawahukumu wazinzi na waasherati wote. Mungu anasema kitanda cha ndoa, kitanda cha ndoa na kiheshimiwe. Tena Mungu anapeana ahadi, anasema ya kwamba wazinzi na waasherati watakuja kuhukumiwa. Yeyote ambaye anafanya uzinzi, yeyote ambaye anafanya uasherati, Mungu anasema hukumu imewekwa kwa ajili yao, na ni hukumu ya moto wa milele na milele, jehanamu. Yeyote ambaye anakaa maisha ya ubatili, yeyote ambaye anakaa maisha ya kudhihaki damu ya Yesu Kristo, Mungu ametuma hii sauti ili ikapate kukuonya, ili ukapate kutubu, ukapate kuachana na zinaa mahali hapana ndoa, zinaa nje ya ndoa. Leo watu wengi ambao wanaingia jehanamu, watu wengi ambao wanaingia jehanamu wanaingizwa jehanamu kwa sababu ya dhambi ya zinaa, dhambi ya uzinzi. Uzinzi ni tendo la ndoa nje ya ndoa. Dhambi ya uasherati, uasherati ni tendo la ndoa mahali ambapo hapana ndoa. Hizi ni dhambi ambazo zimeongoza kuingiza nafsi jehanamu, na Mungu hataki wanadamu waingie jehanamu. Mungu hataki wanadamu waingie jehanamu. Ndio maana Mungu ametuma hii sauti ikapata kukuonya, ikapata kunionya, tukapate kutubu, tukapate kugeuka na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Yesu alichukua dhambi za ulimwengu wote. Yesu alichukua dhambi za ulimwengu wote. Yesu alikufia dhambi za ulimwengu wote. Lakini yeyote ambaye atatubu dhambi na kumwamini Yesu Kristo atakufa na dhambi zake na kuingia nazo jehanamu. Yesu alikufia dhambi, lakini yeyote ambaye atatubu dhambi na kumwamini Yesu atabaki na dhambi zake na atakufa nazo. Zitamtangulia kuingia jehanamu ama zitamfuata kuingia jehanamu. Hivyo ndio maandiko anasema. Maandiko yanasema dhambi za watu wengine zinawatangulia na zingine zinawafuata nyuma. Kwa hivyo chunguza njia zako. Wakati unajiita mshirika wa kanisa, wakati unajiita mshirika wa kanisa, chunguza njia zako. Mungu anataka utakatifu. Mungu anataka utakatifu. Wewe unaenda kanisa, wewe uendi kanisa. Mungu anataka utakatifu. Kukaa maisha ya haki, kukaa maisha masafi, kuepuka dhambi kama jinsi ambavyo unaepuka Kitu ambacho ni hatari. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 9 na wa 10. Tutaenda kusoma haya maandiko alafu uzidi kujichunguza. Tafadhali angalia njia zako, pata kujichunguza. Mungu hataki mwanadamu yeyote nafsi yake iangamie jehanamu. Mungu anapenda mwanadamu, lakini Mungu anachukizwa na dhambi. Mungu anachukizwa na maisha machafu, maisha ya dhambi ambayo watu katika ulimwengu wa leo wanaishi. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9 inasema, je, hamjui kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Hilo ni swali Paulo kwa Roho wa Kristo ananiuliza na anakuuliza. Yesu anakuuliza, je, haujui kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Haki inapatikana kwa Yesu Kristo. Yeyote ambaye hajamwamini Yesu Kristo hajahesabiwa haki. Kwa hivyo huyo hana haki. Na kama huna haki hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu. Kama hujahesabiwa haki kupitia tendo la haki la Yesu Kristo, hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu. Ndio maana Paulo kwa Roho wa Kristo anakuuliza, je, haujui ya kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Paulo anasisitiza, anasema msidanganyike, msidanganyike, msidanganyike. Waasherati kamwe wasipotubu na kuishi sawa na neno la Mungu hawawezi wakarithi ufalme wa Mungu. Moyo wa Mungu ni waasherati watubu. Moyo wa Mungu ni waasherati watubu, watoke kwenye uasherati. Uasherati ni tendo la ndoa, mahali hapana ndoa, haujaolewa, haujaoa, unafanya tendo la ndoa, wewe ni mwasherati. Na mwasherati hawezi akarithi ufalme wa Mungu. Uwe ndani ya kanisa, uwe nje ya kanisa. Kama unakaa katika dhambi ya uasherati, hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu. Wala waabudu sanamu, ibada ya sanamu, kitu chochote ambacho kimetawala nafsi yako, kitu chochote ambacho sicho cha haki na kimetawala nafsi yako, hiyo ndiyo sanamu ambayo umeisimamisha katika moyo wako ambao unaiabudu. Na Mungu anatuambia hiyo sanamu ni aidha uikiri mbele za Mungu, ni aidha utubu, ni aidha ugeuke kwa hiyo sanamu, ama utaangamia, ama utaangamia, ama utaangamia. Yesu anasema waabudu sanamu hakuna hata mmoja ambaye atarithi ufalme wa Mungu. Pata kutubu ibada ya sanamu. Wale ambao wanainamia sanamu ya Maria, wale ambao wanainamia sanamu ya Yesu, Mungu anasema ibada ya sanamu itakupeleka jehanamu usipotubu, usipogeuka. Wale wazinzi, mzinzi ni mtu ambaye ako katika ndoa na anafanya zinaa nje ya ndoa, huyo ndiye mzinzi. Na maandiko yanatuonyesha wazi kwamba hakuna mzinzi hata mmoja, hakuna mzinzi hata mmoja, uwe ndani ya kanisa ama uwe nje ya kanisa, hakuna mzinzi hata mmoja ambaye ataingia katika makao ambayo Yesu ameandaa. Yesu alienda kuandaa makao.
Kwa ajili ya watakatifu wenye watashinda katika imani kwenye huu ulimwengu ambao umejaa giza. Ulimwengu wa leo watu wanapenda ngono, wanawake wanapenda ngono, wakipata mimba wanaua watoto, hawataki kuzaa. Wanawake wanapenda zinaa, wanawake wamekuwa wauaji wa watoto, watoto wanawekwa kwa choo, watoto wanatupwa msituni. Kwa nini? Mtu anapenda zinaa lakini hataki kuzaa mtoto ale. Dhambi ya zinaa, dhambi ya uzinzi, usipotubu na kugeuka na kuachana nayo, dhambi ya uzinzi itakupeleka jehanamu. Na hiyo ni hakikisho ambalo Mungu ametupa katika neno lake. Dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati. Uende kanisani miaka yako yote, lakini kama unalala na mwanamke ambaye haujaoana naye, mwisho wako ni jehanamu. Kama uko katika ndoa na unalala na mwanaume ambaye haja kuoa, kama uko katika ndoa na unalala nje ya ndoa, maandiko yanatuhakikishia wewe ni candidate wa kuingia jehanamu. Leo watu wanachukulia zinaa jambo la kawaida. Leo watu wanachukulia uzinzi na uasherati kitu ya kawaida. Je, unapata mtu anaweza akasaliti mume wake, mtu anaweza akasaliti mke wake, na hata imsumbui katika moyo wake, na anasoma maandiko lakini moyo wake ni mgumu, hawezi akatii chenye anasoma katika neno la Mungu. Ni aidha ukubaliane na neno la Mungu lipate kubadilisha moyo wako, ama uendelee kuwa na shingo ngumu, uendelee kuwa na moyo mgumu, na dhambi ikuingize jehanamu. Wala waanidhi wala wafiraji. Biblia inasema wafiraji, mwanaume ambaye analala na mwanaume mwenzake hawawezi wakarithi ufalme wa Mungu. Mwanaume ambaye analala na mwanaume mwenzake, huyo mtu amejawa na mapepo, huyo mtu amejawa na mapepo, huyo mtu hana akili kabisa. Kwa kuwa hata ng'ombe ndume haiwezi katamani ng'ombe ndume mwenzake. Wewe Mungu amekupa akili, Mungu amekupa akili, lakini akili yako hauitumii inavyostahili. Hauna tofauti na punguani. Mungu anataka mashoga wakapate kutubu, wakapate kugeuka kutoka kwa ushoga ili upate kurithi ufalme wa Mungu. Wanawake ambao ni malesbian, mwanamke ambaye analala na mwanamke mwenzake, mwanamke ambaye anafanya tendo la ndoa na mwanamke mwenzake, Mungu anatuonyesha wazi, unastahili upate toba, kwa kuwa usipotubu, dhambi ya ulesbian itakupeleka jehanamu milele na milele. Wala wezi, mtu yote ambaye ni mwizi, mtu yote ambaye ni mwizi, shauri yako wezi wamejaa, shauri yako wezi wamejaa. Mungu anatuonya kuhusiana na wizi. Ni aidha ukiri huo wizi mbele za Mungu na uombe Mungu akupe nguvu ya kushinda dhambi ya wizi, ili ukapate kurithi ufalme wa Mungu. Wale wenye tamaa mbaya, watu ambao wamejawa na tamaa mbaya. Umeona mwanamke anapita sio mke wako, unamtamani. Umeona mwanaume amepita sio mume wako, unamtamani. Hiyo Yesu anaitambua kama tamaa mbaya, Na anasema tamaa mbaya itakupeleka jehanamu. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Mathayo, Yesu anatuambia yeyote amtazamaye mwanamke kwa nia ya kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa hivyo hiyo inatuonyesha wazi kwamba tamaa inatosha, tamaa inatosha kuingiza mwanadamu jehanamu. Mungu anataka toba, watu wa shauri yako. Mungu anataka toba. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi, kugeuka kutoka kwa njia mbaya, hiyo ndio toba. Na toba ya kweli huwa inatoka ndani ya moyo. Unatambua kwamba chenye nimekuwa nikifanya ni dhambi, na unageuka kutoka kwa hiyo dhambi, unageuka kikamilifu, na unaomba Mungu akupe uwezo wa kushinda ile dhambi, na huo uwezo unapatikana kwa Yesu Kristo, kwa kuamini kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Yesu alikufia dhambi ili mwanadamu apate nguvu ya kushinda dhambi. Kwa hivyo ukiona dhambi imekulemea, ukiona dhambi imekulemea, ndani ya moyo wako hauna Yesu Kristo. Ukiona dhambi imekulemea, ndani ya moyo wako hauna Yesu Kristo. Kwa kuwa bila Yesu Kristo hauwezi ukazaa matunda ya haki. Ukiwa una Yesu Kristo hauwezi ukazaa matunda ya haki, hauwezi ukashinda dhambi. Angalia njia zako. Angalia njia zako baba. Angalia njia zako, chunguza maisha yako. Ni dhambi gani ambayo ukifa leo itakuingiza jehanamu? Mungu anataka ukaikiri mbele zake. Mungu anataka ukaikiri mbele zake. Mungu anataka ukapate kutubu. Mungu anataka upate kugeuka na kuweka imani kwa Yesu. Yesu alikufia dhambi. Yesu alikufia dhambi. Yesu alimwaga damu Kalvari. Kwa damu ya Yesu dhambi ziondolewe. Kwa damu ya Yesu dhambi ziondolewe. Yesu alikufia dhambi. Yesu alikufia dhambi. Hiyo inafaa iwe ndani ya moyo wako. Inafaa ikae sawa katika moyo wako. Lakini watu wanakaa katika upuuzaji. Watu wanakaa katika upuuzaji. Kitabu cha Mithali 29 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema mtu yeyote ambaye anaendelea kuwa na shingo ngumu, baada ya kuwa ameonywa sana, huyo mtu atakufa ghafla. Huyo mtu atakufa ghafla na hata waipata dawa. Usifikirie kwamba hii sauti utaisikia kila siku. Usifikirie kwamba injili ya kweli itakufikia kila siku. Hapana. Inakuonyesha nini? Wakati umesikia sauti ya Mungu, geuka kwa chenye Mungu anakuonyesha ugeuke. Usije ukafikiwa na umauti ukiwa unagaagaa katika ile dhambi. Dhambi ni mzigo, na Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi ili aondoe dhambi kwenye moyo wa mwanadamu na apee mwanadamu moyo mpya. Lakini hutapokea moyo mpya wakati hujatubu dhambi. Ili mwanadamu apokee moyo mpya na apokee roho mpya, ni lazima jambo la kwanza utambue ni mwenye dhambi. Na ukitambua ni mwenye dhambi, uungame dhambi zako, ukiri dhambi zako, geuka kutoka kwa hizo dhambi, weka imani kwa Yesu. Wale ambao wamemwamini Yesu Kristo, wale ambao wamemwamini Yesu Kristo wako na nguvu ya kushinda dhambi, kwa kuwa Kristo ako ndani yao na anawapa uwezo, anawapa uwezo wa kushinda dhambi, kwa kuwa Kristo ako ndani yao na Kristo ndiye mwenye mamlaka. Ni kitu gani kingine unataka? Dhambi ya zinaa imekutawala, uko ndani ya ndoa, umezaa watoto, watoto ni wakubwa, we ni mama mzima, dhambi ya zinaa imekutawala. Ni nini unataka? Ni nini unataka? We ni baba, umezaa watoto, wamesoma, watoto wanafanya zinaa, baba anafanya zinaa. Hiyo ni aibu. Mungu anataka utubu. Ndao ni kukiri dhambi. Ndao ni kukiri dhambi na kugeuka kutoka kwa hizo dhambi.
Leo enda upige magoti, ambia Mungu, nipe uwezo wa kugeuka kutoka kwa zinaa. Chenye unaomba Mungu ndicho Mungu anakupea. Bora unaomba kwa moyo wa kunyenyekea, moyo wa kushuka, moyo ambao umetambua makosa yake. Mungu anasema katika neno lake, Mungu anasema yeye huwa anawapinga wenye kiburi, yaani anawakataa wale ambao mioyo yao imejawa na kiburi, lakini anawainua wale ambao mioyo yao imeshuka, wale ambao ni wanyenyekevu, hao ndo Mungu anainua. Mungu anataka mwanadamu tu, moyo wa Mungu ni mwanadamu atubu dhambi na ageuke kutoka kwa dhambi, alafu utaona baraka za Mungu. Lakini watu leo wakisikia baraka wanafikiria tu mambo ya ulimwengu. Mimi nikisikia neno baraka huwa nawaza sana kuhusiana na baraka za kiroho, sio tu mambo ya ulimwengu. Yesu anatuambia tukipata mavazi na chakula na malazi inatosha. Usiweke hazina katika ulimwengu ambao umejaa giza. Weka hazina juu mbinguni, mahali ambapo Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Weka hazina yako hapo, mahali ambapo hata mawimbi yakiinuka, hata upepo mkali ukivuma, hautatingishika, kwa kuwa uko na simba, simba ambaye ni Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Korintho 6, tuko katika mstari wa 10. Biblia inasema wala walevi, walevi wa bangi, walevi wa pombe, walevi wa miraa, walevi wa mogoka, walevi wa ugoro, chochote ambacho kinaweka stimu ndani ya mwili wako, chochote ambacho kinahusishwa na ulevi, chochote ambacho kinahusishwa na ulevi na unakitumia, Yesu anakuambia hicho kitafanya uingie jehanamu kama hutatubu na kugeuka. Wale wanaodhihaki, leo watu wamekuwa wakidhihaki Yesu. Siku hizi watu wanadhihaki Yesu. Wakati unatenda dhambi unadhihaki Yesu Kristo. Na Yesu anasema wanaodhihaki hawatarithi ufalme wa Mungu. Wakati unalewa pombe unadhihaki Yesu Kristo. Wakati unaweka ugoro katika mdomo wako unadhihaki Yesu Kristo. Wakati unakaa maisha ambayo sio ya haki unadhihaki Yesu Kristo. Wakati unakula mogoka, unakula miraa, wakati unavuta bangi unadhihaki Yesu Kristo. Yesu anasema wanaodhihaki, wanaodhihaki kamwe hawatarithi ufalme wa Mungu. Yesu anakuambia nini? Yesu anataka uchukue hatua ya kugeuka. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye anaweza akaokoka wokovu wa kibibilia pasipo kukiri dhambi, pasipo kutubu. Hawezi ukaokolewa. Hawezi ukaokolewa pasipo kutubu dhambi. Leo watumishi wengi wamekuwa wanafiki. Watumishi wengi wa Injili, wahubiri wengi wa Injili ya Yesu Kristo wamekuwa wanafiki. Wamevaa ngozi ya kondoo, wanajifanya watumishi wa Yesu, lakini wanatumikia shetani. Mbona nasema hivi? Leo watumishi wanakuambia unaweza ukaokoka. Unaweza ukaokoka kwa kuombewa. Unaweza ukaokoka kwa kuombewa. Lakini ukichunguza maandiko, hakuna mahali popote mtu anaombewa aokoke. Manabii waliambia watu watubu dhambi. Manabii kina Ezekiel, kina Ezra, wote manabii unaowajua wote, wote waliambia watu watubu dhambi, wageuke kutoka kwa dhambi. Wakati Yesu amekuja, Yesu ameambia watu watubu dhambi. Yesu hakuambia watu njooni niwaombee muokoke.
Yesu aliambia watu watubu dhambi, yaani wageuke kutoka kwa dhambi. Mitume waliambia watu watubu dhambi, wageuke kutoka kwa dhambi. Wakati Yesu Kristo amefunua Injili kwa Paulo mtume, Paulo aliendelea kuambia watu watubu dhambi, wageuke kutoka kwa dhambi. Lakini leo pastor anakuambia njoo nikuombee uokoke. Na Yesu anatuambia tujifundishe kutoka kwake. Huyo pastor anajifundisha kutoka kwa nani? Mtu yeyote ambaye anakuambia unaweza kuombewa uokoke, huyo ni mtu ambaye anatumikia shetani. Na Mungu hataki uendelee kukaa pamoja na watu ambao ni watumishi wa shetani. Mungu anataka uangalie neno lake. Mungu anataka ukae kulingana na neno lake. Soma maandiko, angalia maandiko, angalia ni kipi ambacho kiko katika Biblia kuhusiana na wokovu. Maandiko yanasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa yanapatikana kwa Yesu Kristo kupitia neno lake. Lakini watu wanatumia muda mwingi kwa masimu, wakiangalia pornografia, wakiangalia video ambazo ni chafu. Mungu anataka uamke kutoka kwa usingizi. Amka kutoka kwenye usingizi wa dhambi. Pata kutubu, pata kugeuka kutoka kwa njia yote ambayo ni ovu mbele za Mungu. Waraka wa kwanza wa Korintho 6:10, andiko nasema wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu ambao ni wanyang'anyi, watu ambao wanatumia ujanja ujanja, wanakupokonya kile chako. Mungu anasema wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Unafaa upate toba, upate kugeuka kwa chochote ambacho Mungu amekuonyesha ni dhambi. Ni mengi ambayo tumeangalia. Yesu anakuambia upate kutubu, upate kugeuka kutoka kwa chochote ambacho ni dhambi. Matendo ya Mitume 17:30. Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Mungu anasema wakati wa ujinga, wakati tulikaa katika dhambi, wakati tulikaa katika dhambi kuendelea na kuendelea, Mungu anasema alijifanya kama haoni, lakini sasa hivi anakuambia ninaona. Chenye unafanya Mungu anakuambia ninaona. Kwa nini? Mithali 15 mstari wa 3, maandiko yanasema macho ya Mungu yako kila mahali, yakiwaangalia wenye dhambi na wenye haki. Mungu anakuambia chenye unafanya ninaona sasa, na anakuamurisha upate kutubu, upate kugeuka, upate kugeuka kutoka kwa chochote ambacho ni dhambi, ambacho ni uasi, ambacho ni uovu, ambacho ni kosa mbele za Mungu. Enda mbele za Mungu, kiri dhambi zako, beba mizigo yako yote, enda nayo mbele za Mungu. Mwambie Mungu, haya ndo maisha nimeishi tangu nilipotoka tumboni mwa mama yangu. Haya ndo maisha ambayo nimekuwa nikiishi Mungu. Naamini Mungu atakupa toba. Naamini Mungu atakupa huzuni ya kiungu, ukapate kugeuka kutoka kwa hizo dhambi, ukapate kugeuka kutoka kwa chochote ambacho ni dhambi, ambacho ni uovu, ambacho kimetawala ndani ya moyo wako na nafsi yako.
Yohana 8 mstari wa 34. Yesu anatuambia amini amini, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ukisha kutambua maisha yako ni machafu kila siku, maisha yako ni machafu tu, unachohitaji ni kuungama dhambi mbele za Mungu na kugeuka kutoka kwa hizo dhambi na uweke imani kwa Yesu Kristo, kwa kuwa Yesu alikufia dhambi na kwa damu yake akaosha hizo dhambi ili upate kuhesabiwa haki, upate uzima wa milele. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni kwako, kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana. Mungu ulitupenda hata tulipokuwa wafu katika dhambi na makosa, ukamtoa mwanao wa kipekee Yesu Kristo, akazichukua dhambi zetu, akafa nazo msalabani, akazikwa na siku ya tatu akafufuka kuwa ukombozi na uzima kwetu. Mungu naomba ukapeane toba, na ukapeane huzuni ya kiungu, na ukape watu nguvu ya kugeuka kutoka kwa chochote ambacho kinatokana na yule mwovu ibilisi shetani. Na ukamkemea shetani ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Mungu ndo ukarehemu nafsi, na ukakomboa nafsi. Ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo, aketie mkono wako wa kuume, yeye anayetuombea, naomba na hata kuamini. Amina.